Wagonjwa, wanaume wanne wagonjwa wanasema, mbona sisi tuishi hapa hadi,
Four sick guys said, why do we stay here until? Why do you stay in your situation until you die?
mbona usimame katika hali yako hadi ufe?
Daughter, listen.
Binti, nisikize.
They were suffering from leprosy,
Walikuwa wanateseka kutoka kwa ukoma, inamaanisha wamekataliwa, hawatakikani, hawapendwi.
meaning rejected ones, not wanted, not loved. Have you ever felt like that?
Umewahi sikia hivyo?
You are rejected, you feel unloved, unreceived.
Umekataliwa, unafikiria hupendwi, haupokelewi.
But I'm here to tell you, these four guys said, why do we stay here until I'm telling you, no stagnation.
Lakini niko hapa kukwambia hawa wanaume wanne, mbona tuishi hapa hadi tufe? Ha, nakwambia hakuna kukwama, hakuna kukwama, hakuna kukwama.
No stagnation. No stagnation. Amen.
Amina.
Even other people's business are collapsing, but not yours.
Biashara ya watu wengine inafungwa, lakini wewe unaenda mbali, yako haifungwi.
You are going far. Hallelujah. Even if others are hustling, but not you, there is jobs for you in the name of Jesus.
Hata kama wengine wanapambana, lakini si wewe. Kuna kazi kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Shout and say, no stagnation.
Wewe pasha sauti useme hakuna kukwama.
Father, in the name of Jesus, I'm praying for our sons and daughters
Baba, katika jina la Yesu, niko naombea binti zangu na wana wangu,
because you are disconnecting us from stagnation,
kwa sababu unatutenganisha kutokana na kukwama, ukitupatia hatima kuu,
giving us a great future, igniting our dreams.
ukiwasha ndoto zetu.
Oh Lord Jesus, whosoever have heard this invitation,
E Bwana Yesu, yeyote ambaye amesikia mwito huu,
Lord, you are doing it.
Bwana unaifanya.
As we continue praying, if you feel, if you know in your heart, you are stuck at one particular point, stand on your feet quickly.
Tunapoendelea kuomba, kama unahisi, kama unajua moyoni mwako wewe umekwama katika sehemu moja, simama kwa miguu yako haraka.
You are stuck at one point.
Wewe umekwama katika sehemu moja, wewe simama haraka
Just stand up quickly. Act upon it. Wherever you are, don't look around.
mahala ulipo, usitazame kule na kule.
Don't look around. The Lord is talking about you.
Bwana ananena juu yako.
You are stuck at one point.
Wewe umekwama katika mahala pamoja, na unauliza Mungu akuonyeshe njia.
And you're asking the Lord to take you far. Stand wherever you are.
Simama mahala ulipo, inua mikono yako kwa Baba,
Raise your hands to the Father. Let the Holy Spirit help you.
wacha Roho Mtakatifu akusaidie popote ulipo.
Wherever you are. Connect your faith with Jesus, not with the bishop.
Unganisha akili yako na Yesu.
Connect your faith with Jesus, not with the bishop.
Unganisha imani yako na Yesu, sio na askofu.
And say these words before the throne.
Na sema haya maneno mbele ya kiti cha enzi.
Say, Father God,
Baba Mungu,
I surrender my life to you.
nasalamisha maisha yangu kwako
And I refuse stagnation over my life.
na nakataa kukwama kwa maisha yangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I disconnect my life from failure, from defeat, from embarrassment, from shame.
Tenga maisha yangu kutoka kushindwa, kutoka kushindwa, kutoka kwa aibu, kutoka kwa kuaibishwa, katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I'm not poor.
Mimi si maskini, nakataa.
I refuse. Stop, son, let me pray this in English. I disconnect my life from failure, from curses, from the words of men and women that they have spoken negatively over me. In the name of Jesus, I am a winner. In the name of Jesus, thank you, Father, for turning my life around for your glory. I receive it by faith. I'm going far. I'm walking with you. In Jesus' name I pray. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
All of us stand on your feet, everybody.
Wacha wote tusimame, kila mtu sasa mahala ulikosimama.
Stand wherever you are. Hallelujah. You know, Jesus does not embarrass people.
Haleluya. Unajua Yesu haaibishi watu,
But he comes in our world to help us.
lakini anakuja katika dunia yetu kutusaidia.
He knows exactly what we are going through,
Yeye anajua hasa yale ambayo tunapitia, hata mimi mwenyewe.
including myself. He knows my needs.
Anajua mahitaji yangu, anajua mahitaji yako, na anakuja katika dunia yako
He knows your needs. And he's coming in your world to meet you at the point of your need.
kukutana na wewe katika nafasi ya uhitaji wako.
You will not miss this afternoon what I'm about to share with you.
Usikose huu mchana kila ambako niko karibu kushiriki na wewe,
Because this is a continuation of what God is about and to explode inside your heart.
kwa sababu hii ni mfululizo wa kile Mungu ako karibu kulipusha katika moyo wako.
No stagnation.
Hakuna kukwama.
I'm telling you, I'm announcing this to you.
Nakwambia na kutangazia hili wewe,
Jesus is raising up our people
Yesu anainua watu ambao watasonga mbele,
who will march forward, who will not exaggerate issues.
ambao hawataongeza chumvi kwa vitu. Hakuna.
They'll be focusing forward.
Watakuwa wanazingatia wakisonga mbele.
You know what?
Unajua nini?
They told Jesus.
Bwana Yesu,
They told Jesus, the disciples,
asante, walimwambia Yesu wanafunzi wake, mkuu, juzi walitaka kupiga mawe, walikuwa wanatafuta kukuua, na wewe unarejea kule.
Master, recently they wanted to stone you. They were seeking to kill you. And you are going back again. The Bible tells us Jesus faced Jerusalem.
Biblia inatuambia Yesu alikabiliana na Yerusalemu.
I like it in Swahili. Anasema kama uso wake kama gumegume. I'm telling you, you are not turning around.
Nakwambia wewe hauzunguki zunguki, hakuna njia mkato.
No shortcuts. You are a winner.
Wewe ni mshindi, wewe ni wa kufaulu.
You are succeeding. Raise your two hands before the throne.
Inua mikono zako mbili mbele ya kiti cha enzi.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru, napatia sifa jina lako.
I give praise to your holy name. These are your children.
Hawa ni watoto wako.
The time of suffering
Muda wa mateso
has come to an end.
umekuja cha kikomo, na ninaomba leo katika jina la Yesu wako huru, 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 huru.
And I'm praying today in Jesus' name that they are free. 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 In the name of Jesus, receive your miracle.
Katika jina la Yesu pokea muujiza wako.
In the name of Jesus, receive your blessing.
Katika jina la Yesu pokea baraka zako.
In the name of Jesus, receive your breakthrough.
Katika jina la Yesu pokea upenyezo wako.
Hallelujah to Jesus.
Hallelujah.
Pastor Nafta, I'm taking to another level.
Karibu mchungaji Naftali.
I'm going to come back again.
Mimi naenda.
Can you appreciate Jesus, everybody, please?
Shangilie Yesu kila mmoja wetu tafadhali.
Appreciate Jesus for his word. Appreciate Jesus.
Shangilie Yesu kwa ajili ya neno lake.
Appreciate Jesus for his word.
Shangilie Yesu kwa ajili ya neno lake.
That is very powerful.
Hiyo ni neno la nguvu sana.
God bless you, sir.
Mungu akubariki sana.
God bless you, Daddy.
Mungu akubariki baba.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Together with Mom for praying so much for this convention.
Pamoja na mama kwa kuomba sana kwa ajili ya kongamano hili.
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to two friends, tell them, I'm going far in Jesus' name.
Wageukie wawili waambie naenda mbali kwa jina la Yesu.
Tell them, I'm going far in Jesus' name.
Naenda mbali kwa jina la Yesu.
No more stagnation in Jesus' name.
Hakuna kukwama tena kwa jina la Yesu.
I'm going far, I'm going far.
Mimi naenda mbali kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Sifa kwa Yesu.
Let's take our seats shortly.
Tuketi kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell them, remember, you are sitting next to a VIP.
Mwambie umeketi karibu na mkuu.
Tell them, remember, you are sitting next to a VIP.
Umekaa karibu na mheshimiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I can assure you on that.
Naweza kuhakikishia kwa hayo.
You are a VIP.
Wewe ni mheshimiwa.
We are VIPs.
Sisi ni waheshimiwa.
We are going far in Jesus' name.
Sisi tunaenda mbali kwa jina la Yesu.
Bishop's family is here.
Jamii ya askofu iko hapa.
Meleki and Eliza, can you stand wherever you are with your children?
Meleki na Elizabeth, mama pale ulipo na watoto wako.
Can you wave at the church?
Unaweza kuongea kanisa.
The tall man there is called Meleki.
Yule kijana mrefu pale anaitwa Meleki.
We call him Mtumishi here.
Anaitwa mtumishi hapa.
He is the firstborn son of our dear lovely bishop.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa askofu wetu mpendwa.
Can you appreciate God for Meleki?
Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya Meleki.
And the one standing there is Eliza,
Na aliye kando yake pale anaitwa Eliza.
Mama Mulina and Vero, the firstborn daughter of our lovely bishop.
Mama Mlina na Vero. Binti mzaliwa wa kwanza wa askofu.
Can you appreciate God for Eliza?
Shukuru Mungu kwa ajili ya Eliza.
Many times they come to attend service here.
Kwa mara nyingi wamekuwa kuja kuhudhuria ibada hapa.
Many times they attend service here,
Kwa mara nyingi hudhuria ibada hapa.
though they live in Kariobangi, and they told me sometimes they attend service in Kariobangi.
Ingawa wanaishi Kariobangi. Na wakaniambia wakati mwingine wanahudhuria ibada kule Kariobangi.
Appreciate Jesus for the bishop's family.
Shangilia Yesu kwa ajili ya jamii ya askofu.
I love the family, please, can you sit down?
Naweza keti chini.
Now, stand on your feet.
Kwa hivyo inuka kwa miguu.
We say the words of grace, and we are going to have our meal.
Tuseme maneno ya neema. Na tunaenda kupata chakula chetu cha mchana.
We have food for everyone.
Tuko na chakula kwa kila mmoja wetu.
We have food for each one of you.
Tuna chakula kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Can you appreciate God for the food I want to give you?
Shangilie Mungu kwa ajili ya chakula ambacho mnaenda kukipokea.
Hello. Wonderful.
Amina.
If you don't eat that food, I will feel bad.
Usipokula chakula hicho mimi nitahisi vibaya.
Your mom will feel so bad.
Mama yenu atasikia vibaya.
I'm telling you.
Kwambia utamkwaza.
Tell your friend, please sit and eat the food.
Mwambie jirani, tafadhali keti ule chakula.
And after the meal,
Na baada ya kukula,
we are going to have a very powerful celebration here,
baada ya chakula tunaenda kuwa na kusherehekea kwa nguvu sana hapa.
celebrating our 5 years of ministry in Nairobi.
Tunasherehekea miaka 5 ya huduma Nairobi.
Hallelujah.
Hallelujah.
We shall begin our celebration at 2
Tutaanza sherehe zetu saa 8 hadi saa 11.
up to 5. And I will bring the servant of God,
Na nitaleta mtumishi wa Mungu Askofu Emmanuel
Bishop Emmanuel, to crown the celebration, kutimiza,
kutimiza sherehe
with a powerful message.
na ujumbe wa nguvu.
And by 5 we are very, remember, I work with education, so you can be sure that I know what it means to keep time.
Kumbuka mimi nafanya kazi na wakfu na elimu, na najua kuweka wakati, na najua.
I'm a lecturer, so I know. I know, I know, I know, I know.
Na ninajua, najua, najua.
So time management here is up to date.
Kwa hivyo kuchunguza wakati, niko pale pale.
So by 5 sharp, unless the Holy Ghost comes and tells us something else through our bishop,
Kwa hivyo saa 11 kamili, au maybe tu Roho Mtakatifu ashuke atuambie jambo kutoka kwa askofu, kupitia kwa askofu,
through the bishop, then he will go beyond that.
basi ataenda zaidi ya hiyo.
But according to our program, by 5, anniversary celebrations will be over.
Lakini kulingana na mpango wetu, 11 sherehe za miaka 5 itakuwa imeisha.
And we shall break again for some 1 hour and a half.
Na tutaenda nje tena kwa mapumziko ya saa 1:30.
And come back for the last session.
Na turudi tena kwa awamu ya mwisho.
Those who are here for the convention,
Wale walio hapa kwa ajili ya kongamano, upako, ibada ya upako ambayo itakuwa imekamilika timu hapo saa 3.
the anointing service, which will be done by 9 o'clock. But we shall not tell you must go and sleep.
Lakini sitakwambia lazima uende ulale.
If you want to worship God till morning, it's upon you.
Ukijisikia kuabudu Mungu mpaka asubuhi, kazi kwako, lakini saa 3 tutakuwa tumemaliza na ibada ya upako.
But by 9 sharp, we will be done with the anointing service. And then in the morning, those who are boarding,
Na kufikia asubuhi wale ambao wanalala
they will live at their own pleasure after breakfast.
wataondoka kwa kujisikia kwao baada ya kiamsha kinywa.
Hold your friend's hand now.
Mshike jirani mkono, mwambie may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Tell them, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen.
Goodness and mercies shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord ever and ever.
Amen.
Amen.
Tell somebody I'm a success.
Mwambie mtu mimi success.
Tell them I'm a success.
Mimi ni mafanikio.
I am a success.
Mimi ni mafanikio.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
So meals will be served here.